الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، katika darsa yetu ya lugha ya Kiarabu katika kismu ya nahwu, tukiwa tunaishi katika kitabu Al-Mumti'u fi Sharh al-Ajurumiyya, bado tupo katika maudhu inayosema alamatul ism, alama za jina. Na leo insha Allahu taala itakuwa ni sehemu ya mwisho ya maudhui hii biidhnillahi alkarim. Tutafanya hizi tamarin ambazo ameziweka katika kitabu Malik al-Mahdhari, kisha insha Allahu taala tutasogea mbele katika darsa ambazo zinafuatia. Kwa kukumbushia ni kwamba tumesoma maudhui hii takriban katika darsa kadhaa huko nyuma, na tulikuwa tunasoma alama ambazo ukiziona tu katika neno utajua hili neno ni ismun, hili ni jina. Na tumesema alama zilizotajwa katika kitabu ni nne. Alama ya kwanza ni al-khafdhu, kuingia kasra mwisho, kadhalika at-tanwin, kuingia tanwini mwisho, kadhalika dukhulu al-alif wal lam, kuingia alif na lam mwanzo wa jina, kadhalika kutanguliwa na hurufu al-khafdh, yani herufi za jarri. Hizi ndizo ambazo alama nne alizozitaja Ibn al-Ajurrumi katika kitabu chake, na Malik al-Mahdhari akataja alama ya tano ambayo ni al-isnadu ilayhi, lile jina linakuwa linaegemezewa kile kitendo kwamba kitendo hiki kimefanywa na huyu. Kwa hivyo yule ambaye anaegemezewa kile kitendo bila shaka atakuwa ni ismu, wala haiwezi kuwa fi'lu wala haiwezi kuwa harfu. Anasema tamarin katika masala ya mazoezi, iqra al-ayata al-atiya, soma aya ifuatayo. Iqra al-ayata al-atiyata, soma aya ifuatayo. Thumma istakhrij minha asma, kisha toa katika aya hiyo majina, maa bayani al-alama, pamoja na kubainisha ile alama allati urifat biha, alama ambayo jina urifat, yametambulika majina hayo, biha, kwa alama hizo. Anasema iqra al-ayata al-atiyata, soma aya ifuatayo. Thumma istakhrij minha, kisha toa katika aya hii kisha toa katika aya hii al-asma, majina. Ukisha kuyatoa majina hayo, maa bayani al-alama, pamoja na kubainisha alama, yani utataja ile alama ambayo wewe umelitambua kwamba hili ni jina kwa kupitia alama hiyo. Al-alamati allati, alama ambayo urifat biha, yametambulika hayo majina kwa kupitia alama hiyo. Na katika baadhi ya vitabu wao watakuta zoezi hili limechambuliwa kidogo, wao wamewekewa sura nzima. Itasemwa iqra surata al-atiya, soma sura ifuatayo, maa thumma istakhrij minha sab'ata asma, kisha toa katika sura hiyo majina saba, maa bayani al-alamati allati urifat biha, pamoja na kubainisha ile alama ambayo majina hayo yametambulika kwa alama hizo. Kuna baadhi ya chapa watakuta sura nzima imewekwa suratu Tin wa Tini wa Zaitun mpaka mwisho, na kuna baadhi ya chapa wao watakuta aya moja tu imewekwa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Almuhim, kwa vyovyote itakavyokuwa, sisi tutaifanyia mazoezi hii aya, na wale ambao watakuta katika vitabu vyao sura nzima nao watajitahidi, na wao watakuwa wamepata zoezi kubwa zaidi, waumize vichwa vyao kuyatoa majina katika aya zote hizo. Tayib, amesema laqad khalaqna al-insana, kwa hakika tumemuumba mwanadamu. Khalaqna al-insana, tumemuumba mwanadamu, fi ahsani taqwimin, katika umbile lililokuwa zuri zaidi, katika umbile lililokuwa bora zaidi. Katika aya hii kuna maneno kadhaa. Kuna neno lam, hilo neno la kwanza, kisha kuna qad, hilo neno la pili, kisha kuna khalaqna, hapo pana maneno mawili hapo. Kuna khalaqo neno la tatu, na hiyo na ni neno la nne, kisha kuna al-insana ni neno la tano, fi ni neno la sita, ahsani ni neno la saba, taqwimin ni neno la nane. Kwanza hiyo ndiyo hatua ya kwanza ya kuweza kupangua katika ibara, kila neno ukalijua hili ni neno mbali. Taib, huko tutafikia insha Allah, wala hakuhitaji papara. Lakini katika zoezi ambalo tumetakiwa kulifanya ni kutoa majina, kisha tubainishe ile alama ambayo sisi tumetambua kwamba hili ni jina kwa kupitia alama hiyo. Tayib, bila shaka hapa majina yapo mengi. Jina la kwanza ni hiyo al-insan, na jina la pili ni ahsani, na jina la tatu ni taqwim, na jina la nne ni hiyo na ambayo ipo katika hiyo neno khalaqna. Hilo ni jina vile vile kama tulivyotaja nyuma kwamba dhamiri inafanyiwa isnadu ilaihi, inaegemezewa kitendo, kwa sababu hapa kitendo ni khalaqa, ameumba. Lakini nani aloumba? Khalaqna, tumeumba sisi. Kwa hivyo hawa ambao wameegemezewa hichi kitendo ndio ambao wanaitwa wafanyaji wa kitendo, nao itakuwa ni ismu. Lakini hiyo tunaiacha, tunaanza kwenye al-insan. Neno la kwanza ni al-insan. Neno la kwanza al-insan, kwa nini tumetambua kwamba hili ni jina? Tutatakiwa tuweke al-alama allati urifat biha, alama ambayo imetambulika hii kupitia alama hiyo. Tutasema dukhulul alifi wal lami. Al-insan mwanzo pana alif na lam, kwa hivyo tutasema dukhulul alifi wal lami, kuingia kwa alif na lam. Kadhalika neno la pili tutaweka ahsani, neno ahsani. Kwa nini hili ni jina? Kwa kupitia alama gani? Anasema alama tulioitambua hapa ni dukhulu harfi aljarri alayhi, kuingia herufi ya jarri juu yake. Herufi ya jarri ni hiyo fi, kwa hiyo imeingia katika neno ahsani. Kwa hivyo alama ya kwanza ni dukhulu harfi aljarri alayhi, lakini alama ya pili wujudu alkasrati fi akhirihi, ni kule kupatikana kasra mwishoni mwake. Ahsani, pana kasra katika mwisho wa neno ahsani. Kwa hiyo hiyo ni alama ya pili katika neno hilo hilo moja. Alama ya kwanza ni kutanguliwa na harfu ya jar, na alama ya pili ni kuwa na kasra mwisho wake. Anasema taqwimin, neno hili la tatu ni taqwimin, na hili nalo ni ismu, na alama ambayo tumetambua kwamba hili ni ismu ni wujudu at-tanwini fi akhirihi, ni kupatikana tanwini mwishoni kwake. Wujudu at-tanwini fi akhirihi, kupatikana tanwini mwishoni mwake. Aya hii ilikuwa ni sehemu katika hiyo aya ambayo ameitaka yeye tuione. Lakini kadhalika kwenye hili neno taqwimin sio tanwini peke yake, kuna alama mbili hapa na hiyo kasra vile vile, maana tanwini yenyewe ni tanwini ya kasra. Kwa hiyo hiyo kasra peke yake pia ni alama. Kwa tutasema alama ya kwanza ni wujudu tanwini fi akhirihi wa wujudi alkasrati fi akhirihi, kuwepo kwanza tanwin kisha kuwepo tanwini yenyewe ni tanwini ya kasra. Hiyo pia ni jambo la kulizingatia. Kisha akasema hati sab'ata amthila, lete mifano saba. Hati sab'ata amthilatin, lete mifano saba, min indika, kutoka kwako wewe mwenyewe. Yani hiyo mifano utaitoa kichwani mwako wewe mwenyewe, ala lismi, juu ya jina. Yani mifano hiyo itakayokuwa ni mifano ya majina mbalimbali ambayo wewe utayatoa katika kichwa chako wewe mwenyewe. Majina yako mengi, kuna majina ya watu, kuna majina ya miti, kuna majina ya wanyama, kuna majina ya vitu mbalimbali. Unaweza ukataja majina yoyote tu hapo ukayaweka, na hii itakusaidia wewe kukuza lugha yako ikiwa unahifadhi haya maneno na haya majina. Mathalan, unaweza ukaweka neno as-samak, samaki, sawa. Kadhalika ukasema ad-dar, ad-dar ni nyumba. Kadhalika ukasema Allah, Allah ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ukasema sarirun, kitanda. Kadhalika ukasema sayaratun, gari. Kadhalika ukasema jawalun, simu ya mkononi. Kadhalika ukasema kitabun. Kadhalika ukasema baharun, albahru, wa hakadha. Hayo yote ni majina ambayo unatakiwa uyaweke hapa. Kwa kufikia hapa itakuwa zoezi ambalo ameliweka Malik al-Mahdhari tumelikamilisha katika kitabu Al-Mumti'u fi Sharh al-Ajurumiyya. Sasa tutasogea kidogo katika kitabu An-Nahwu al-Wadhih ili kwenda kuangalia yale masentensi ambayo yamewekwa kule. Tumesema tunakwenda huku kwa ajili ya kuzidisha maneno ambayo tunatakiwa tuyahifadhi katika vichwa vyetu. Kwa hivyo leo insha Allah katika kitabu An-Nahwu al-Wadhih tutaingia katika maudhui inayosema taqsimu al-fi'li bi'tibari zamani. Hapo ndipo tutakapokuwa tunasoma leo.
Taqsimu alfi'li, kugawanyika kitendo, bi'tibari zamanihi, kwa kuzingatia muda wake. Na sisi tushasoma hii maudhu kwamba kitendo kwa kuzingatia muda kinagawanyika katika sehemu tatu. Kuna muda uliopita na kuna muda wa sasa na kuna muda baadaye. Nadhani hiyo tushaiona, lakini huku hatuna haja na maudhui hii, tuna haja na hizi sentensi ili tuzijue maana yake tupate kuhifadhi haya maneno. Anasema alfi'lu almadhi, kwanza tunasoma fi'lu madhi, al-amthila, mifano. Jara alkalbu, alipita mbwa. Hapa tulikuwa tumekaa kisha akapita mbwa. Tutasema jara alkalbu, alipita mbwa. Bila shaka mwanafunzi anatakiwa hapa awe anachunguza ismu ni nini, ismu ni ipi, na alama ambayo ataiona ya ismu pia anatakiwa aigundue. Hayo mazoezi kila mwanafunzi anatakiwa yeye mwenyewe aumize kichwa chake. Anasema waqafa arrajulu, alisimama mwanamume. Arrajulu ni mwanamume mtu mzima. Kwa hivyo waqafa arrajulu, alisimama mwanamume mtu mzima. Dhaa alkitabu, kilipotea kitabu. Dhaa alkitabu, kilipotea kitabu. Daqati saatu, iligonga saa, yani zile saa ambazo ikifika labda saa kamili au saa na robo au saa na nusu au saa kasoro huwa zinalia zinagonga. Daqati saa, saa imegonga. Jaatil bintu, alikuja binti, yani binti ni mtoto wa kike. Jaatil bintu, alikuja binti mtoto wa kike. Badhati dajajatu, alitaga kuku mke. Badhat, alitaga ad-dajajatu, kuku mke. Hizo zilikuwa ni sentensi zinazohusiana na vitendo vilivyopita. Zote ukiziangalia matukio yametokezea huko nyuma yanazungumzwa. Kisha tunaingia katika alfi'lu almudhari', katika kitendo cha sasa. Asema al-amthilatu, mifano yake. Aghsilu yadayya, ninakosha mikono yangu. Aghsilu yadayya, ninakosha mikono yangu. Albasu thiyabi, ninavaa nguo zangu. Albasu thiyabi, ninavaa nguo zangu. Nal'abu bilkurrati, tunacheza mpira. Nal'abu bilkurrati, tunacheza mpira. Namshi fil huquli, tunatembea katika mashamba. Alhuqul ni maheka, yani mashamba. Namshi fil huqul, tunatembea katika mashamba. Yanbahu alkalbu, anabweka mbwa. Yanbahu, anabweka, alkalbu, mbwa. Yantabihu alharisu, anazinduka mlinzi, yani kama alikuwa anasinzia akazinduka hivi. Yantabihu alharisu, anazinduka mlinzi. Taakulu albintu, anakula binti, yani huyu ni binti, mtoto wa kike. Taakulu, anakula, albintu, binti. Kisha akasema tadhbulu alwardatu, linanyauka ua, yani lile ua waridi, lile wardi, nadhani watu wote wanalijua wardi, lilikuwa lipo vizuri tu katika mti wake, limenawiri vizuri, baadaye likakatwa. Baada ya kukatwa utaliona ua linanyauka hilo kidogo kidogo linajikunja, ndio hiyo tadhbulu alwarda, linanyauka ua. Haya, hizo ni sentensi zinazohusiana na fi'lun mudhari'. Tukiingia katika fi'lul amri katika kitabu An-Nahwu al-Wadhih, anasema al-amthilatu, mifano. Il'ab bilkurra. Hapa sasa tunaamrishwa, anaamrishwa mtu hapa. Il'ab, cheza, bilkurrati, mpira wa miguu. At'im qittaka, mlishe paka wako. At'im qittaka, mlishe paka wako. Nadhif thiyabaka, safisha nguo zako. Nadhif thiyabaka, safisha nguo zako. Nam mubakiran, lala mapema. Nam mubakiran, lala mapema. Tamahal fi sairi, fanya upole katika matembezi. Yani mtu anayetembea haraka haraka, anatembea spidi spidi, waweza ukamwambia tamahal fi sairi, hebu tembea kidogo kidogo. Wa tamahal ni kufanya almuhla, mdogo mdogo. As-sair, as-sair manake ndio mwendo na matembezi. Kwa hivyo tamahal fi sairi, tembea kidogo kidogo. Ajid madgha at-ta'ami, fanya vizuri kuchakua chakula. Ajid, fanya vizuri nini? Madgha at-ta'ami, kuchakua chakula. Yani usichakue chakula hali ya kuwa yani alfamu maftuh, kinywa kiko wazi, wachakua mnaa watu na kera. Fumba mdomo wako kisha chakua chakula vizuri. Ajid madgha at-ta'ami, fanya vizuri kuchakua chakula. Haya, mpaka hapa Tumemaliza madarsa ambayo tulikusudia kuisoma leo katika tamarin za kitabu Almumti'u fi sharhi al-Ajurumiyya, kadhalika sentensi na ibarati zilizopo katika kitabu An-Nahwu al-Wadih. Tunasema kwamba kwenye An-Nahwu al-Wadih tunakuja kuzisoma hizi sentensi ili uwe unahifadhi maneno na ili lugha yako iwe inakuwa. Bado hatuna haja ya kusoma kitabu An-Nahwu al-Wadih, tunakuja tukupitia hizi ibarati ili uongeze lugha. Sisi kitabu tunachokisoma ni Al-Mumti'u fi sharhi al-Ajurumiyya, na nimesema kwamba kuna baadhi ya watu katika chapa zao watakuta suratu tini nzima imewekwa watini wazaitun watu. Hawa ndio vizuri zaidi, tofauti na chapa ambayo tunatumia sisi imewekwa aya moja tu katika suratu tin, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Kwa hivyo akikuta mtu ile sura imewekwa yote ndio vizuri, aanze kufanya mazoezi, aangalie neno watini wazaitun, na apa Allah anasema watini, na apa kwa tini, wazaitun, na naapa kwa zaitun. Unaanza hapo, unaliangalia neno atini. Neno atini kwanza lina alif na lam, pili limetanguliwa na wau, wau ile ya kiapo tushasoma huko nyuma, wa Allah anaapa hapo. Kwa hivyo neno hili atini utalikuta lina alama ya kwanza alif na lam, alama ya pili kutanguliwa na harfu alqasami, alama ya tatu ni kuwepo kasra mwisho wake. Kadhalika neno azaitun utalikuta lina alif na lam, kadhalika lina nini? Lina kasra mwisho wake. Kadhalika turi, neno turi utalikuta lina kasra mwisho wake, nayo pia ni ismu. Kadhalika sinina, hiyo hatukusoma, lakini baadaye insha Allah tutakuja tutasoma sinin. Haya, wa hadha bado hatukusoma. Albaladi, tunakuja kwenye albaladi. Albaladi ni ismu nayo kwa sababu ina alifu na lam, lakini pia ina kasra mwisho wake. Al-amin, al-amin ina alifu na lam, kadhalika ina kasra mwisho wake. Hivyo hivyo unakwenda mpaka mwisho wa sura, unafanya hayo mazoezi na hatimaye unajikuta darsa hii tuliyoisoma ya alamatul ism imekaa kwenye kichwa chako vizuri, ikiwa utaifanyia kazi sura vizuri kama ambavyo yeye ameiweka. Laqad khalaqna al-insan tushaisoma. Thumma, kisha radadnahu, tukamrudisha mwanadamu asfala safilin, chini ya walio chini. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini, wa amilu salihati, na wakatenda matendo mema. Falahum, watapata wao ajrun. Neno hili ajrun tumelisoma kwa sababu lina tanwin na hii ni ismun ghairu mamnunin, na neno hili mamnun tumelisoma kwa sababu lina tanwini mwisho, kadhalika lina kasra mwisho. Fama yukadhibuka ba'du biddin, neno biddin hapa pia pana ismu kwa sababu neno hili ad-din kwanza limetanguliwa na harfu ya jarri ambayo ni alba'u, kadhalika lina alifu na lamu ad-din, kadhalika mwisho kuna kasra, kuna alama tatu hapo. Alaysa Allahu, Allahu ni ismu haina mashaka. Bi ahkami, bi ni harfu ya jarri, kwa hivyo neno ahkami itakuwa ni ismu kwa sababu imetanguliwa na harfu ya jarri na pia alama yake nyingine mwisho kuna kasra. Alhakimin, alhakimin nalo pia ni ismu kwa alama ambayo tumeisoma hiyo ya alifu na lam. Mpaka kufikia hapa insha Allah tutastopia hapa. Tutakapokuja kuendelea tutakuja kuondokea katika darsa inayosema alamatul fi'li, alama za kitendo. Wa ila huna walhamdu lillahi rabbil alamin.